Mungu na kanisani, tushikane pamoja.
A section of Kitui members of parliament have told President William Ruto to drop the SHIF deals, which they say are still linked to the Adani deals. Their sentiments come 2 days after President William Ruto dropped the Ketraco and JKIA deal while addressing the nation in parliament. Led by Makali Mulu of Kitui Central and Charles Nguna of Mwingi West, the members of parliament also urged him to be transparent in his engagements to ensure the public is aware of whatever direction the country is taking. The members of parliament spoke at Mumbuni area of Migwani Ward of Mwingi West during the homecoming ceremony.
Ingawa tunajiuliza kama waziri wako anasema hii kitu ni mzuri, na wewe unakuja unasema umeicancel. Hii serikali inaongea na sauti moja? Hiyo ndio tunajiuliza. Kwa hivyo ni vizuri tuone serikali inaongea na sauti moja. Waziri wako akisema jambo, ni vizuri na wewe useme hilo jambo. Kama basi ukubaliana na waziri wako, inaonyesha ya kwamba hata vile mnaongea na waziri wako kuna matatizo.
We are requesting him also to drop the any deal, any kind of the deal. Even SHA na zile zote ameleta. All the Adani deals must be dropped with immediate effect. Watu wetu wamesuffer sana. We don't want anyone who is corrupt in our country.
Now, the move by the government to recruit and send Kenyans to work in foreign countries is facing a backlash from a